Mheshimiwa Barack Obama, wiki 2 zilizopita nadhani ulikuwa pia unafuatilia Boncena Online TV. Mimi niliweza kutandikwa makofi na Sister Fay. Wewe kama Rais Obama, rais wa Marekani, umepokea vipi kipigo changu kutoka kwa Sister Fay?
I think we're in a moment of history where probably the most important thing we need to do is to bring the country together. And one of the skills that I bring to bear is being able to pull together the different strands of American life and focus on what we have in common.
Mheshimiwa Rais Barack Obama, napenda pia kukuuliza, hivi unafuatilia Shillawadu?
No.
Kwa nini?
My wife asks me that all the time.
Mheshimiwa Rais mstaafu Barack Obama, watu wengi wanasema mimi ni mbea kama Shillawadu, hivyo basi ndio maana nikaona bora nikuulize wewe kama unaangalia Shillawadu, wewe ndio unaweza ukaniambia kama nafanana nao.
Right.
Unaweza ukatuambia kwa nini unapendelea kufuatilia Boncena Online TV na unawaambia nini Wamarekani wengine ambao wanafuatilia Boncena Online TV?
The truth is I'm not. We have a narrow window to solve some of the problems that we face. 10 years from now, we may not be in a position to recover the sense of respect around the world that we've lost over the last 6 years. Certainly when you look at our energy policy and environment and the prospects of climate change, we've got to make some decisions right now. And so I feel a sense of urgency for the country.
Swali langu la kizushi kwako Mheshimiwa Barack Obama, inaonekana we ni mcheshi na unapenda sana janja janja. Hivi ushai kwenda Ambiance?
Yes.
Kuna sehemu inaitwa Kimboka Buguruni, ushai kwenda?
No, I think if I don't win this race, it will be because of other factors. It's going to be because I have not shown to the American people a vision for where the country needs to go that they can embrace.